Eneo la Bonde la Ufa linalokisiwa kuwa ngome ya Rais William Ruto hii leo halikuachwa nyuma kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Katika kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, maelfu ya waandamanaji walimiminika mjini na kuangusha toroli iliyokuwa nembo ya chama cha UDA na ambayo ilikuwa imetundikwa mnarani katikati mwa mji huo kuashiria hiyo ni ngome ya UDA. Kilio chao pia kiliendelezwa na wakaazi katika kaunti ya Kericho ambayo walijimwayamwaya mitaani na kuandamana wakiwatishia viongozi watakaowapuuza. John Wanyama anaangazia mambo yalivyokuwa kwenye maeneo yanayokisiwa kuwa ngome ya rais.
Hapo hapo.
Bill, you hide mambo ya lands, you also hide mambo ya railway, you also hide mambo ya fuel levy. Kenyans are not mad. Kenyans are not stupid. They know what they want. To our elected leaders, you can do whatever you want in that parliament building.
Unajua walitupromise kazi. Mi ama degree nilimaliza the last 2020, nilimaliza 2022, right? Sija kazi sina ama I've now three, nimekaa nje.